Sasa Ruto na hizo pesa zake zote anakaaje mtu amenyeshewa? Kwani anaugua? Is Ruto leaving us soon?
Jesus!
Ruto ndiye anachamba watu wako na weight, ati weight, ati watu waende gym.
Yes.
Mtu anaugua anaambia watu waende gym.
Yes.
Ruto. Ebu nini manini wake au ma social media wake waingie hapa, wamtag aingie hapa na sudo. Baba Abi, uko na agwegwe?
Ulisikia wapi hiyo maneno?
Are you leaving us?
Jesus,
Cause you are not healthy.
We don't care.
We sio mtu wa kutulecture tuende gym. We kunywa dawa, Baba Abi.
Come again.
Kunywa dawa, wacha kutusomea ati tuende gym. Tunaenda gym na wewe ni msick.
Yesu!
What did you say?
Ni mapua tu imebaki. I'm very angry. Huyo nani? Utamtu ata nini? Atamaliza hiyo miaka 5 kweli?
Shut up. Funga mdomo yako.
Huyu ndio mtu mnamgongea nini? Ati tamtu. Ah, huyu atoboi.
What?
Atoboi. Amebaki tu na mafua. Mafua ndio. Baba Abi amebaki tu na atoboi. Hata mkimpe atoboi. Baba Abi amebaki tu na shingo.
Is there something wrong with your head?
Ati nendeni gym. Nimejiuliza kwani Ruto amejoin TikTok? Kwani Ruto alikuwa anasikia nikituma watu gym? Ruto ndio wa kutuma watu gym sana. Ati nendeni gym. Kwani huyu mtu akili yake imeharibika? Ati nendeni gym. President mzima. Guy.
My God.
Hata nywele imeisha.
Hey!
Bababi. Bababi. Bababi atoboi tuta. Nimeona health yake. He's not the right person kuambia watu waende gym.
Hey!
Baba Abi is sick.
Exactly.
William Ruto, niliona umekuwa sasa gym instructor. Kazi yako ni kuadvise watu vile watanona, Vile watakonda, vile watanyamba na vile hawatanyamba.
What?
Clap for him.
Nataka kukuuliza Mr. President William Ruto, wewe tukikula unajuaga tunakula nini? Wewe ukitupora unatugaianga ya kukula. Sasa mahali wewe umefika sasa umekuwa Mr. Know It All. Unajua nani anavaa kukonda, nani anavaa kunona.
Unasikia wewe?
Kama hiyo gym unaenda, nikuuliza swali. Gym na kung'oka nywele inaungana, inaungania wapi? Gym gani mwanaume ataenda akonde hadi masikio? Hiyo gym ya masikio tuonyeshe hiyo ni exercise gani? Unaekelea weight wapi? Ile kitu tunaweza kuombea ukonde ni kukonda kwa wizi. Ukose appetite ya mali ya umma. Ukose appetite ya damu ya Gen Z.
I will get you arrested if you talk to me like that again.
Ukose appetite ya kupoint mashamba ya watu. Ukikosa hiyo appetite, Kenya will be safe.
Okay.
Now your head correct.
Lakini sasa wewe unakosa appetite ati nywele na appetite. Kwa hata marasma saa hii haikuangi.
Nyako ako tu right. Hata president mwenyewe ameconfirm amereduce weight. Na the reason to why amereduce weight inaweza kuwa mbili peke yake. Either stress ama health problem. Kama ako na health issues inaweza kuwa imeleta hiyo shida ama stress. Hata kama Gachagua alisema ati amempeleka mbio politically hadi masikio imerefuka, hiyo tunaweka kando. Tunajaribu kuangalia situation ya president. Tunajua hapana, President lazima ako na kitu inamsumbua. Na hata mwenyewe ameconfirm ya kwamba ndio amereduce weight. But kulingana na yeye ana claim ya kwamba amereduce weight kwa sababu yeye anaenda gym. Jambo ya pili anasema amereduce weight kwa sababu yeye ako na akili ya kujua inafaa apunguze chakula. Hiyo sisi hatuongelei. Wakenya sasa wamechukua these matters on their hand. Sasa ukiangalia vizuri hata wanaanza ku nickname Prezo majina zingine kali kali. But sasa sisi kama Wakenya tunafaa tujiulize, what is making our president reduce his current weight, his weight? Kwa sababu ukimwangalia vizuri hayuko in a good state. Na ndio sababu unaona Nyako anasema president wetu anakaa ni kama ni mgonjwa. Anyway,
William Samoei Ruto hajatusi mtu.
Amkeni.
William Samoei Ruto yeye aliongelesha Wakenya.
Wewe unalala nini wewe na nchi inaenda kubadilika?
Akasema kuna wanono wanalala kwa mkutano wananyamba. Kuna wengine wanakula wasichana wanaua. Kuna wengine hawana watoto, hawana manyumba. Ni wewe ulikuwa unajikatia pati yako. Unasema hii na hii ya kunyamba, hii ni yangu.
Jesus.
Hii ya kuua, hii ni yangu. Halafu hii yenye haina mtoto, hii ni yangu. Ruto ametuchanua macho kama Wakenya. Unajua tulikuwa tunabebwa, tunapelekwa maandamano. Kumbe ndio kwa maana watu walikuwa na hiyo roho. Tulikuwa tunapelekwa maandamano, juu mtu anajua nyuma yake hakuna mwenye amewacha. Akiuliwa ni yeye peke yake.
Look at you. Eh?
Kumbe wana watoto, Mr. Speaker.
God forbid.
Na sijui intelligence Ruto alitoa wapi. Hata hii ya kunyamba. Mi naonaga tu kulala. Lakini hii ya kunyamba kumbe Ruto anajua.
Hata mi nakubaliana na huyu jamaa kwa hii issue. Hakuna mahali presida alitaja mtu akitoa matusi. Hakuna mahali alisema ati hii matusi ya kufura tumbo na kunyamba kwa mikutano ni ya Matiang'i. Hakuna mahali presida alisema ati hii ya kupea wasichana wadogo mimba sijui na kuwafanyia nini ni ya Gachagua. Hakuna mahali alisema ati hii hoho sijui nini hii ni ya Wamalwa. Lakini wenyewe umejitokeza, kila mtu akakat part yake na akaelezea, akadeal na hiyo part. Ukisikia vizuri, hakuna mahali Gachagua amedeal na matusi ya kunyamba kwa mikutano, amedeal tu na hapo pa kupeana mimba kwa wasichana wadogo. Ukiangalia Matiang'i, hakuna mahali ameguzia hapo pa kupeana mimba. Amestick tu kwa hiyo ya kukula na kuharibu hewa kwa mikutano. So unaona kila mtu amechukua part yake. So that is how politics are. Na unajua in case hii mambo iendelee hivi, siasa inaenda kukua below average. Kwa sababu sasa hakuna manifesto kama hii. Hakuna manifesto ya kunyamba, hakuna manifesto ya kupeana mimba. Hii ni upuzi na propaganda tu, kwa sababu manifesto ni vitu tofauti na hii yenye tunaona. Hii hata si siasa. Hii ni mchongoano na utoto. Ni aibu tu wanapatia politicians. So sisi kama Wakenya tuna expect siasa ikue ya manifesto poa. Siasa ya kushindana ideologically. Si ya kubishana juu huyu ako na kitambi, huyu ako na mapua kubwa, huyu amekonda. Hiyo si siasa. Hizo ni vitina na propaganda yenye haiwezi saidia, hata haiwezi badilisha Kenya.